Kwingineko, mashtaka 47 tofauti ya shutuma za ufisadi yanazidi kuwatia viongozi kadhaa wa FIFA tumbo joto baada ya wao kukamatwa. Viongozi 14 wa FIFA wanatarajiwa kujibu kesi ya ufisadi kwa kipindi cha miaka 24, huku wengi wakiwa na hamu kuona ni vipi uchaguzi wa FIFA utakavyoandaliwa siku ya Ijumaa.
Shirikisho la soka la UEFA linatarajia uchaguzi wa FIFA uahirishwe baada ya viongozi wake kushikwa kwa shutuma za ufisadi. Marekani inaongoza mashtaka 47 tofauti ambao viongozi wa FIFA wanadaiwa kupokea hongo ya takriban dola milioni 150.
14 defendants charged in the indictment we are unsealing today include high-ranking officials of FIFA, the international organization responsible for regulating and promoting soccer, leaders of regional and other governing bodies under the FIFA umbrella, and sports marketing executives who, according to the indictment, paid millions of dollars in bribes and kickbacks to obtain lucrative media and marketing rights to international soccer tournaments.
This investigation has been long and painstaking, and it is not over. And the work will continue until all of the corruption is uncovered and a message is sent around the world that this conduct will not be tolerated.
FBI inaendeleza uchunguzi wake na ofisi za CONCACAF zilizoko ufuoni wa Miami zilipigwa msako na maafisa hao. Huku haya yakijiri, naibu wa rais wa FIFA wa zamani Jack Warner alilala gerezani baada yake kujisalimisha kwa polisi katika eneo la Trinidad.
The 47-count indictment against these individuals includes charges of racketeering, wire fraud, and money laundering conspiracies spanning 2 decades.
This really is the World Cup of fraud, and today we are issuing FIFA a red card.
Uchunguzi wa FBI umechukua zaidi ya miaka 7 na ingali wengi wanangoja kuona iwapo Sepp Blatter atashutumiwa katika kashfa hii ya ufisadi. Kwa mtizamo wa wengi, FIFA sasa ni makao ya ufisadi chini ya uongozi wa Sepp Blatter ambaye anataka kuchaguliwa tena. Moses Wahisi, KTN Michezo.